فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله يكون صل على سيدنا محمد بارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى سيدنا محمد ذريته باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله عز من قائل في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kutuwafikia kuweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Na hakuna wa kuzungumzwa zaidi ya Mtume Muhammad. Hakuna ambaye tunapomzungumza twapata mifano na twaona namna gani Waislamu watakikaniwa waishi zaidi ya vile tunavyomwangalia na kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Yoyote ambaye yuwataka mfano mzuri katika maisha, yoyote ambaye yuwataka kielelezo katika maisha, basi mfano wake na kielelezo chake awe ni Bwana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtengeza tabia mpaka mtume mwenyewe akasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mola wangu ndiye aliyenifundisha adabu. Mtume ambaye miongoni mwa tabia alizokuwa nazo, tabia zilizokuwa zikipendeza, zilizokuwa zikiwavutia masahaba, ni kupenda kuketi kushauriana Na maswahaba wake katika kila jambo linalotokea, ila ikiwa jambo lina mafungamano. Walau kunta faddan, au ungelikuwa ni mshupavu wa moyo, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfaddu min haulik, watu wangelitawanyika pambizoni mwako. Fa'fu anhum, wasamehe, washawirhum fil amr, na likitokea jambo washauri. Fa idha azamta, lakini ukiazimia, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu, innahu yuhibbu, inna Allaha yuhibbu almutawakkilin, Mwenyezi Mungu awapenda watu wenye kumtegemea. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sifa. Sifa ya kwanza, Mtume alikuwa akiletewa wahi. Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume akisema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume alikuwa akiletewa wahi. Lakini vile vile Mtume mbali na kuletewa wahi, Mtume alayhi salam alikuwa akili yake iko timamu. Hakuna mtu ambaye akili yake ilikuwa yaona mbali, fikra zake zilikuwa zimetulia zaidi ya Mtume Muhammad. Lakini pamoja na akili yake kutulia, pamoja na ukubwa wa akili aliyokuwa nao, pamoja na mawazo yake mapana aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu alikuwa akimwambia Mtume, washawiruhum fil amri, linapotokea jambo keti na masahaba mushauriane. Pamoja na kwamba wewe ni mtume, lakini usifanye mambo kivyako vyako, wala usifanye mambo kipeke yako. Keti na masahaba wako mushauriane mpaka mupate muelekeo na mujue ni njia gani ambayo mutaifuata. Washawiruhum fil amr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Shura aliwasifu watu ambao likitokea jambo huketi wakashauriana, kila mmoja akatoa mawazo yake, yule akasema hivi na yule akasema vile, mpaka mwisho watu wakaondoka na rai moja. Walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu ssalata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu asema, awasifu, asema walladhina stajabu lirabbihim, wale ambao wamemjibu Mola wao, wa aqamu ssalah, na wakasimamisha swala, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao ni kushauriana. Linapotokea jambo walikuwa wakishauriana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku walikuwa wakivitoa. Hii ndiyo sifa ya masahaba, na sifa hii waliisoma kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sifa miongoni mwa sifa kubwa, na ni tabia miongoni mwa tabia kubwa. Ni tabia ambayo kila Muislamu atakikana ashikamane nayo. Tabia linapotokea jambo, kuketi na wale ambao yuko karibu nao, wakashauriana, wakaelekezana, wakapeana mawazo, mpaka kila mmoja akatoka na rai ambayo kwamba itakuwa ni matunda kwa watu wote na ni matunda kwa jamii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume kama tulivyotangulia kuzungumza, lakini muangalie katika vita vya Badri, Mtume aliwashauri masahaba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tunavyozungumza mara kwa mara, ametoka katika vita vya Badri, hakujua kwamba yuenda kupigana, Na ndiyo maana Mtume alitoka na watu 313. Lakini walipofika mahali vita vimesimama, Mtume akawakusanya masahaba wake 313, awauliza tufanye nini? Saidina Bakari akaanza kuzungumza, amwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tuko nyuma yako, vile utakavyoona sisi tuko tayari, kama ni kupigana sisi tuko tayari kupigana. Na Mtume ashaletewa wahi kwamba vita vikitokea mtapata ushindi, lakini Mtume ataka kutufundisha sisi kwamba hata kiongozi pia na yeye huzungumza na walioko chini, hushauriana nao. Sayyiduna Abu Bakr aliponyamaza, akasimama Al-Miqdad ibn Amr, Al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, vile unavyoona sisi tuendelee mbele. Mtume akawaambia, ashiru alayya, nipeni ushauri. Kwani ushauri wa Saidina Abubakar haukumtosha? Ushauri wa Al-Miqdad haukumtosha? La. Lakini Mtume alikuwa ataka na Answari, hawa wawili ni katika Muhajirin. Mtume ataka na Answari wazungumze. Mtume akawaambia, ashiru alayya, nipeni ushauri. Akasimama Saad ibn Muadh akamwambia Mtume, ya Rasulullah, lau utatwambia tuivuke hii bahari kwa miguu, sisi tuko tayari kuivuka. Hatuwezi kukwambia kama walivyosema Bani Israil kumwambia mtume wao Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sisi twakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, wewe na Mungu kapiganeni na sisi tuko pamoja na nyinyi. Mtume hii kauli ikamfurahisha. Kisha Mtume ndo akawaambia yale aliyokuwa ameletwa wahi. Mtume akawaambia, inna Allaha qad wa'adani ihda ta'ifatayn, Mwenyezi Mungu ameniahidi kwamba tukipigana tutapata moja kati ya mambo mawili, imma tutapata ghanima au tutapata shahada, imma tutapata nusra au tutapata shahada. Na watu wakaingia vitani, Waislamu wakapata nusra. Lakini muangalie Mtume Muhammad alayhi salam, pamoja na kwamba ni mtume, alikuwa kwanza akiwashauri maswahaba katika mambo yanayosimama mbele yake. Muangalie Mtume katika vita vya Uhud sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwashauri masahaba. Mtume aliwakusanya masahaba katika mji wa Madina, awauliza tufanye nini? Makafiri waja kutupiga vita. Masahaba wakagawanyika makundi mawili, mabarobaro wakawa upande mmoja, wazee wakawa upande mwingine. Wazee wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tusitokeni hapa Madina, tubakini hapa hapa. Wakija makafiri sisi tutapigana na wao, na kina mama na wasichana watapanda juu ya majumba, watakuwa wakiwarusha mawe. Hii ni rai ya watu wazima. Upande wa pili kulikuwa na rai ya mabarobaro, watu wenye hamasa, watu ambao hawataki kushindwa. Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, hatuwezi kuwangojea waingie hapa, tukiwangojea waingie hapa ni udhaifu, twawafuata huko huko waliko. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tarikhi inavyozungumza, rai yake ilikuwa ni rai ya watu wazima. Yani Mtume rai yake ilikuwa ni rai ya kwamba wangoje pale pale Madina. Lakini kawaida watu wakishauriana huangaliwa rai iliyokuwa na watu wengi zaidi. Kulipoangaliwa kati ya hizi rai mbili, kukaonekana rai ya wanaosema tutoke tuwafuate ndiyo rai ya wenye watu wengi. Mtume akaacha rai yake, akaacha mawazo yake yeye, Mtume alayhi salam akafuata rai ya wengi. Mwangalie Mtume Muhammad, hakuwa na istibdad. Mtume alikuwa na uwezo wa kuwalazimisha, kuambia sikilizeni, hapa rai ni mimi tu, hakuna mtu mwingine kutoa mawazo yake, na mimi nasema tubakieni hapa hapa. Na maswahaba wangelimtii Mtume, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba ilikuwa yuaelekea katika rai ya wazee, Lakini ilipokuwa rai ya mabarobaro ndiyo yenye nguvu, ndiyo iliyoungwa na watu wengi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswalisha swala ya dhuhuri, kisha akaingia nyumbani. Alipotoka amevaa nguo zake za vita. Masahaba mbaya Mtume, ya Rasulullah, pengine tumekulazimisha, pengine labda mwenyewe wataka tukae, basi ya Rasulullah angalia wewe. Mtume akawaambia, la, ma kana linnabii ba'da an yalbasa la'matahu an yad'aha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwihi. Mtume akishakuvaa nguo zake za vita haruhusiwi kuzivua mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu kati yake yeye na kati ya maadui zake. Maswahaba wakatoka, kukatokea vita vya Uhud. Lakini ndugu zangu Waislamu, twazungumza, muangalie Mtume alivyokuwa akishauri. Muangalie Mtume alivyoshauri katika vita vya Khandaq. Mtume baada ya kuletewa habari kuwa Ahzabi waja, watu wamekusanyika huku na huku waja kumpiga Mtume. Mtume aliwakusanya masahaba awashauri tufanye nini? Kila mmoja akatoa mawazo yake. Salmanul Farisi ndiye aliyetoa mawazo, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kule kwetu Fursi makafiri watu wakituvamia maadui, tulikuwa tukichimba shimo kubwa zile sehemu za kuingilia katika mji. Mtume alayhi salatu wassalam akafiki rai yake, na ndipo maswahaba walichimba khandaki kwa muda wa siku 6. Ile khandaki haikuchimbwa siku 2, ile khandaki tunayoisikia imechimbwa siku 6, na watu walikuwa hawalali, watu walikuwa wakipokezana, watu walikuwa wakichimba, hawa wachimba mpaka saa fulani, wakifika waenda kupumzika, wengine waingia saa hizo mpaka saa fulani, wengine waingia saa 1 usiku mpaka alfajiri. Kazi ilikuwa ya kupokezana kwa muda wa siku 6 ya chimbwa khandaki, na ikawa ndiyo iliyoleta nusra kwa Waislamu, makafiri wakashindwa kuvuka kuingia katika ardhi ya Madina. Lakini msingi wa yote ndugu zangu, utamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwashauri maswahaba. Muangalie Mtume katika vita vya Tabuk, vita ambavyo Mwenyezi Mungu alivita vizito ndani ya Al-Qur'an. Vilitokea wakati wa joto, wakati ambapo makulima yalikuwa hakuna. Maswahaba wakaenda katika vita. Walipofika Tabuk, kuanzia Madina mpaka Tabuki ni mwezi mzima, watu waenda tu. Walipofika Tabuki, Mtume aliketi siku 15 katika ardhi ya Tabuk, kisha akawakusanya maswahaba washauri, makafiri wankimbia, mwaonaje tuwafuate kule waliko? Kila mmoja atoe rai yake. Watu wakatoa rai. Saidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, maadamu wamekimbia tuwaache, turudini katika ardhi ya Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam twasema alikuwa ni mtume, ana uwezo wa kuamrisha na maswahaba watatwi, lakini muangalie Mtume akashika rai ya Sayyidina Umar, akawaamrisha masahaba wote wakafunga msafara, watu wakaanza kurudi. Muangalie Mtume katika vita vya Uhud, baada ya Waislamu kushindwa, baada ya Waislamu kupigwa, Mtume alitoa habari, aambiwa makafiri sasa wamejikusanya waja tena Madina. Sasa juzi wantupiga wantumiza, hivi waja tena. Mtume amewakusanya Saidina Abubakar na Saidina Umar, awaambia nipeni ushauri tufanye nini? Saidina Umar na Saidina Abubakar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tusiwangojee, tutokeni, kwa sababu tukiwangojea tutaona. Zote hizi ndugu zangu ni darasa ambazo sisi lazima tuondoke nazo. Darasa zenyewe ni vipi Mtume alikuwa akishauriana na maswahaba wake, vipi Mtume alikuwa hana istibdadi na rai, vipi Mtume ilikuwa hajioni kwamba yeye ni mtume, akitoa rai lazima watu wafuate hiyo hiyo. Angalia katika vita vya Badri, Baada ya Mtume kupata ushindi, makafiri 70 wametekwa. Mtume amewakusanya maswahaba, wauliza tuwafanye nini? Saidina Bakar anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni jamaa zetu ingawaje hawajasilimu, lakini ukiangalia yule pale ahusiana na wewe, nasaba yake ni moja, Abbas. Ukimwangalia pale yule ndugu ahusiana Saidina Umar, huyo ahusiana mimi, yule ahusiana. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, tusiwafanye kitu, tuambie watoe fidia, tuwawekee kiwango cha pesa, kila mtu ajikomboe. Mtume akamwambia Saidina Umar, na wewe rai yako nini? Saidina Umar akamwambia, bana, mimi rai yangu si rai ya Abu Bakar. Rai yangu mimi nataka hawa wale watu ambao ni jamaa zangu mimi Umar, wote wakusanywe, unipe upanga mwachinje wote. Wale ambao ni jamaa za Saidina Ali, mpe upanga umkusanyie awaue wote. Wale ambao ni jamaa za Abu Bakri wakusanye mahali pamoja, Abu Bakri awaue wote. Makafiri wasione kwamba sisi tuna huruma na wao. Waionaje rai hii? Watu ni 40 wote wachinjwe. Mtume akamuuliza sahaba mwingine, waonaje? Yule sahaba akatoa rai ngumu zaidi. Yule sahaba akatoa rai ngumu zaidi, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi naona uwakusanye katika uwanja hawa makafiri wote 70, kisha utuambie tulete kuni tuwawashe moto wote hao. Mtume akaangalia katika rai zote, akaona rai ya Saidina Abubakar, akamwambia Saidina Abubakar, nitashika rai yako. Akamwambia kila atakayejikomboa atarudi kwake Makka. Sasa iangalie Qur'ani ilipokuja, kwanza iangalie sura ya Mtume kwamba ameketi akashauriana na maswahaba, hakuja na mawazo yake yeye kwamba ni Mtume. Kisha iangalie Qur'ani ilipokuja ilimwafiki nani katika rai zote? Qur'ani ilipokuja ilimwafiki Sayyidina Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaketi akawa yualia na Sayyidina Bakar. Sayyidina Umar akawauliza, mbona? Mtume akamwambia, natamani tungelikuwa tumeshika rai yako tuwaue wote. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya katika suratu Tauba yuwalaumu kwa nini nimeshika rai ya kuchukua fidia, ilikuwa wote hawa tuwamalize, lakini kwa kuwa tumeanza kuchukua fidia, Mwenyezi Mungu ametusamehe, tuendelee kuwachukulia fidia. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo alivyokuwa akiamiliana na maswahaba, ndivyo namna alivyokuwa akishauriana na wao, ndivyo namna walivyokuwa wakiketi wakibadilishana mawazo. Pengine mtu aweza akasema, ustadhi, hayo unaoyazungumza ni katika mambo ya kivita, ni mambo ya kivita. Mtume ilikuwa ni lazima ashauri watu, si mambo ya kivita peke yake, hata mambo ya nyumbani. Kunapotokea matatizo ya nyumbani, utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakati moja kwa moja, alikuwa akishauri. Mfano mzuri, muangalie Mtume katika hadithul ifki. Mama Aisha aliposingiziwa kwamba amezini na Safwan ibn al-Mu'attil as-Sulami, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya maneno kuzunguka na maneno kuenea katika mji wa Madina, kila mtu yuwazungumza atakavyo, kila mtu yuwahukumu atakavyo. Mtume Muhammad alayhi salam kipindi kile aliketi mwezi mzima haletewi wahi. Mtume akamuita Sayyidina Ali, amwambia, nipe ushauri, tufanyeje? Aliyesingiziwa, ndugu zangu, hakuna kitu kinachochoma kama kuletewa maneno hata kama ni ya urongo kwamba kuna mtu yuatembea na mkeo, uwe utakavyokuwa, lakini ni katika mambo ambayo yaweza kukutia wazimu. Lakini muangalie Mtume Muhammad amemuita Saidina Ali, amwambia Saidina Ali, tufanyeje? Watu wazungumza hivi, wewe wamjua Aisha, wasemaje? Saidina Ali amwambia Mtume ushauri wake, amwambia Mtume, ya Rasulullah, kama watu wasema, sasa tufanye namna gani? Na ikiwa wewe waona una wasiwasi, mpe talaka, Wanawake wengi waweza ukaoa mwingine. Mtume rai hii haikumfurahisha. Mtume akamuita Usama ibn Zaid, akamwambia Usama, waonaje haya mambo yanayoendelea? Usama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina hakika ndani ya moyo wangu kwamba Aisha hawezi kufanya kitendo kama hichi. Ile rai ikampa Mtume tumanina. Mtume akaona bado, akamuita Barira. Na hawa wote watatu ni watu ambao mara kwa mara huwa wako kwa mama Aisha. Sayyidina Ali, mama Aisha ni shemeji yake. Barira mama Aisha ni mtu ambaye kwamba amemwacha huru. Usama ni mtoto amelelewa katika nyumba za Mtume. Mtume akamuita Barira, amuuliza Barira, wasemaje? Barira amwambia Mtume, ya Rasulullah, ninavyomjua mimi Aisha ni kwamba tu ni msichana mdogo, wakati hukaunga akasinzia, lakini kwamba aweza kufanya kitendo kama hichi hawezi, ya Rasulullah. Mpaka baada ya mwezi ndiyo zateremka aya 11 katika Suratun Nur za kumtetea mama Aisha ya kwamba hakufanya kitendo kama hichi. Lakini muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu ambacho kwamba alilazimiana nacho na akatupigia mifano ni kwamba Mtume hakusimama tu akaanza kupiga mayowe na kupiga watu na kwamba nimemwacha mke wangu. Mtume kwanza alikuwa akiwaita wale walio karibu na mama Aisha na kuwashauri, je, mwamjua vipi Aisha na haya yazungumzwayo, mwanipa rai gani, mwanipa ushauri gani? Huyu ndiye Mtume Muhammad. Kisha ndugu zangu, msomeni Mtume katika Sulhul Hudaybiyah. Waislamu baada ya kufanya sulhu, Mtume akatoka akawaambia maswahaba, nyoeni. Masala ya umra, kawaida mtu pale anapofungiwa katika babul ihsar, pale anapofungiwa hunyoa hapo hapo na akachinjia hapo hapo. Mtume awaambia maswahaba, kwa kuwa tumefungiwa hapa, hakuna nafasi ya kwenda mbele, tunyoeni hapa hapa, tuchinje hapa hapa. Mtume kila akizungumza masahaba hakuna afanyaye. Mtume alayhi salamu akaingiwa na dhiki, mbona anawaamrisha wafanye? Akaingia nyumbani, yuenda kumshauri nani? Enda kumshauri mkewe. Amwambia Ummu Salama, nimewaamrisha hawa wanyoe, wachinje, hawataki kufanya. Kila mtu yuaniangalia nifanyeje? Mke amshauri Mtume Muhammad, amwambia Mtume, ya Rasulullah, usisumbuke. Wewe ukitoka usizungumze na mtu yoyote. Ukitoka muite yule anayekunyoa Abu Talha, mpe kijembe, mwambie ninyoe. Kisha baada ya kunyoa, chukua ule ngamia wako mchinje. Kisha uangalie watu watafanya nini. Mtume alipomuita Abu Talha akamwambia anza kuninyoa. Maswahaba walipomuona Mtume yuwanyolewa, kila mmoja ankimbilia kijembe ampa mwenzake ninyoe, kila mmoja yuwanyoa. Ushauri huu wa kwamba wewe ukianza kunyoa hawa watafuata, Mtume aliupata kwa nani? Aliupata kwa mkewe Ummu Salama. Sasa ndugu zangu Waislamu, si masala ya kivita peke yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishauri masahaba, bali Mtume Muhammad hata mambo yake ya nyumbani kadhalika sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiketi na masahaba wake wakishauriana, wakibadilishana mawazo, na ndivyo namna anavyotakikaniwa mtu awe. Mtu atakikaniwa awe, ndugu zangu Waislamu, ni mwingi wa kushauri. Ma khaba man istashara, mtu anayependa kushauri shauri hapiti patupu. Mtu anayependa kushauri hakosi mawazo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha alitupigia mifano kama hii. Leo ndugu zangu Waislamu, kama kuna jambo ambalo kwamba ni tatizo kubwa katika maisha ni alistibdadu birra'yi. Kila mmoja aona mawazo yake, aona fikra zake, aona kile ambacho akidhania yeye ni bora zaidi kuliko rai ya mtu mwingine.
Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hivi: idha kana umaraukum khiyarakum wa aghniyaukum sumahaakum wa amrukum shura bainakum fadhahru al-ardi khairun min batniha. Mtume asema siku mkiishi mtakapowaona viongozi wenu ndio wabora, yani mkiulizana mbora wenu nani, mumtaja kiongozi, mbora wenu nani, mumtaja kiongozi, kulingana na tabia zake na mambo yake. Na siku mtakapoona matajiri ndio watoaji, matajiri ndio wanaosaidia watu, na siku mambo yenu ikiwa nkushauriana, yani kabla ya kufanyika jambo watu waketi kwanza washauriana, wabadilishana mawazo. Mtume asema wakati huo fadhaharu al-ardhi khairun min batniha, kuishi katika ardhi ni bora kuliko kufa. Viongozi wakiwa ni waadilifu, matajiri wakiwa watoa, ikiwa mambo yetu twashauriana, Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ardhi hii kuishi hapa kwenye ardhi ni bora. Lakini Mtume akataja kinyume, asema idha kana umaraukum shirarakum, siku itakapofika viongozi ndio shari wenu, viongozi wenu ndio wezi wa mashamba, viongozi wenu ndio wenye kulaghai watu, viongozi wenu ni warongo, viongozi wenu ni kadhaa. Wa aghniyaukum bukhalaakum, na ikafika wakati wale matajiri wenu ndio mabakhili, mtu anazo lakini amezuia hatoi, afadhali maskini hutoa kuliko yeye. Kisha Mtume akamaliza kusema wa amrukum fi nisaikum, na ikafika wakati mtu mambo yake yote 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 afuata rai ya mkewe, haketi kushauriana na watu wengine, mke analolisema ni hilo hilo. Mtume asema wakati huo fabatnul ardhi khairun min dhahriha, kufa ni bora kuliko kuishi hai. Watukufu ndugu zangu Waislamu, unapoketi na watoto wako, ndugu zangu mababa, unapoketi na watoto wako ambao wana akili timamu, mkawa mwashauriana, je, jambo hili tufanye vipi? Je, hapa nyumbani tuishi namna gani? Hilo jambo halipunguzi sehemu katika ubaba wako, bali lazidi kujenga mapenzi katika nyumba yako. Unapotokea ndugu yangu Muislamu ukaketi na mkeo mkawa mwabadilishana mawazo, je, kitu fulani tukifanya namna gani, hakipunguzi chochote katika uume wako, bali huzidi kujenga mapenzi katika nyumba yako. Kila mtu anapoketi kushauriana na watu asione kwamba kule kushauriana hupunguza kitu katika sehemu yake ya utukufu wake. Hasha wakalla, ni moja wapo wa njia za kujenga mapenzi, ni mojawapo wa njia za watu kuzidi kuelewana, na mwisho wa rai za kushauriana hutoka rai moja ambayo rai ile ikawa ndiyo rai yenye kufuatwa, na njia kama ile ikafaidi jamii nzima na watu wote walioko katika majilisi kama yale. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, kushauriana ni sifa miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad. Istibdad, kutoshauri, kuona kwamba mawazo yako wewe ni kama Qur'ani, na mtu akiyapinga uko tayari hata kupigana na yeye, si katika tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia za Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.